Dilemma. Wacha niseme hivi ni vita vya ndugu. Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Kando yake kuna Uhuru Muigai Kenyatta, Fred Matiang'i. Kando ya Fred Matiang'i kunaye former Chief Justice David Maraga, na kando yao kuna Raila Amolo Odinga, na kando yao kabisa kuna William Ruto. Na tukirejea kwa Rigathi Gachagua, Wakenya wengi wanaelewa constitution ama wanaelewa katiba ya Kenya ya kwamba ukishang'atuliwa mamlakani itakuchukua miaka 10 ndipo uweze kurejea kutafuta kiti chochote wala kukuwa appointed kuweza kuserve in any civil servant's office. Lakini wacheni niwaeleze kitu kimoja, one hidden fact about the constitution. You people mnadhani ya kwamba Rigathi Gachagua hatakuwa debeni mwaka 2027 ukifika, lakini hapo ndipo mnafanya makosa. Kwa wengi ambao wanadhani Rigathi Gachagua hatakuwa debeni ni wale ambao hawaelewi haswa constitution ya Kenya inakwendaje. For Rigathi Gachagua not to be vying for any seat in the Republic of Kenya, the Supreme Court of Kenya must stamp on his case file and close it, and he is found guilty of the offense that of the charges that were brought him. Lazima mahakama ya upeo iweze kumpata na hatia na kuweza kuwekelea muhuri kwenye faili ya kesi ya Rigathi Gachagua na kuamua kwamba huyu mtu ana hatia ya makosa yote ambayo alikuwa amewekelewa na bunge la taifa la Kenya pamoja na bunge la Seneti. Tuko pamoja. Lakini kwa sasa Rigathi Gachagua, the case was determined by the High Court. The three bench judge, I mean majaji watatu ambao wa kutokea katika koti mahakama kuu ya High Court ndio waliotoa hukumu. Rigathi Gachagua baada ya ile hukumu kutolewa na kusemekana he stands impeached, he together with his lawyers, yeye pamoja na mawakili wake waliweza kucounter the ruling, wakaweza kuandika appeal ambayo ilipelekwa kwa Court of Appeal na wakaweza kufile another petition to the High Court. Kando na hiyo, hizi kesi zote ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuandika bado zipo zinasikizwa na High Court pamoja na Court of Appeal. So ina maana final ruling ya hizi kesi bado haijatolewa na mahakama ya upeo, which is the Supreme Court, the apex court of Kenya, has not stamped and found Rigathi Gachagua guilty of the charges that were brought against him. Wewe mwenyewe ukitazama na ukiweza kuangalia video tulizozifanya juzi, kuna uwezekano mkubwa wa Rigathi Gachagua kuweza kuponyoka kutoka kwa kesi ambayo ilimpelekea yeye kuwa impeached. Kama ataweza kuponyoka na hata asipoweza kuponyoka, what I was trying to mean, kama mahakama ya upeo haijaamua, the Supreme Court has not stamped that this guy is guilty, the guy has the rights to run, kwa sababu he has not been found guilty by the highest court. I mean the High Court might have found him guilty, but he filed a petition. He also countered the ruling of the High Court at the Court of Appeal. So kesi yake bado ipo jikoni, which means hii kesi hata iendelee mpaka 2030, Gachagua will still be viable to vie. Gachagua anaweza tafuta kiti chochote ambacho anakitaka katika taifa la Kenya. Kwa wale ambao wanapiga kelele wakisema Gachagua can't vie, ni kwa sababu they don't know how the constitution works. People like at the other cases za wale akina Mike Sonko, akina Waititu, the reason why they couldn't vie ni because the Supreme Court had ruled that they were found guilty. So they tried even to oppose the Supreme Court. Tuko pamoja. Kama kesi ya Sonko, yeye alienda mpaka East African Court. Ukitazama Gachagua is viable. Na uturudi kwa muungano wa Gachagua na wenzake.
Why have I said that William Ruto is counting on Gachagua to run and Martha Karua to run, Fred Matiang'i to run, pamoja na Kalonzo Musyoka kutafuta hiki kiti? It's because he knows, and if even Kalonzo joins hands with Martha Karua and Rigathi Gachagua, the question is, who will accept to be a subordinate to the other? Nani atakubali kumfuata mwingine? Huh? Gachagua anasema yeye ana kura milioni 6, Kalonzo ako na milioni 2. Sijui wewe Karua una ngapi? So hapa kuna kizungumkuti. Kama Gachagua kweli atakuwa debeni na I mean he is allowed to run by the High Court of Kenya or the Constitution of Kenya, according to the Constitution inamkubali kuitisha kiti. As we start right now, if elections were to be held, Rigathi Gachagua can seek any elective position he want. But je, kwa huu muungano wake Martha Karua atakubali kukaa nyuma ya Rigathi? Unajua kitu ambacho hamuelewi, Martha Karua Gachagua alimpata kwa hii game. Gachagua alipata Kalonzo Musyoka kwa hii game. So Gachagua will he with the following that he has atakubali kukua nyuma ya hawa watu? Na je, hawa watu watakubali kuwa nyuma yake? Hapa kuna kizungumkuti. There is a big dilemma and that's why I call it sibling rivalry. Yes, hawa watu wanaweza ungana, lakini huku kwingine kunaye Fred Matiang'i. Fred Matiang'i anatafutiwa running mate kutoka Mount Kenya, who is Peter Kenneth. Matiang'i run. There are people who follow Uhuru, so they will vote for Matiang'i. William Ruto amewekelea bet akiwa yeye anasema anakuja na kura milioni 6 kutokea katika eneo la Mlima Kenya kwenye hii coalition. Kando na hilo, je, Martha Karua atakubali kuwa subordinate wa Rigathi Gachagua? Na Rigathi Gachagua amemkuta kwenye hizi siasa. Acha niwaambie, this is what William Ruto is counting on. Anajua mlima ukiwa umetawanyika, yeye atazidi kuiongoza na kuitawala, atazidi kuliongoza na kulitawala taifa la Kenya. Na wacha nikwambie, kule kwingine kunaye Matiang'i ambaye anaungwa mkono na Uhuru Muigai Kenyatta. Matiang'i ataweza kupewa candidate ambaye atakuwa running mate wake kutokea Mlima Kenya. And I can bet that kuna uwezekano wa Peter Kenneth kuwa running mate wa Matiang'i. So the votes, kuna wale watafuata Matiang'i, wanaamini ya kwamba there is a possibility that Matiang'i might win, so they want to be associated with who will win. Tunaelewana? So wakifuata Matiang'i na wale wengine wafuate Gachagua na muungano wake, there is a division here. Hii division Ruto amebet on it. Na anaweza sema baada ya ule mkutano, nimeishi kuambia mkutano uliofanyika baina ya William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta, hawa watu wanaweza tuonyesha peupe ya kwamba hawapo pamoja na hawafanyi kazi pamoja, lakini utashangaa kukuta Matiang'i ni project ya William Ruto. Matiang'i atarun adivide kura za Mlima Kenya. Akidivide hizi kura anajua ataweza kuanguka, maana hata kule kwao nyumbani Kisii kunaye baba lazima ako na footing kule, kawaida baba ako na footing Kisii. Kando na baba kuna David Maraga, former CJ ambaye alikuwa I mean Chief Justice wa Jamhuri ya Kenya. Amekuwa akijiandaa kuweza kutafuta kiti cha urais. Tuko pamoja. So David Maraga atadivide kura za Matiang'i kule, wengi watamfuata Maraga kule, so meaning you will get a few votes from there, but from the mountain there is a high possibility Matiang'i atapata kura nyingi, meaning kura za mlima zinatawanywa tu vipande vipande. Zikitawanywa vipande vipande, Ruto amewekelea bet hapo. When Matiang'i loses, he will join the government. Atajoin serikali ya William Ruto, na akijoin serikali ya William Ruto ataweza pewa cheo kama cabinet secretary katika serikali ya William Ruto 2027. I tell you why Why Matiang'i and William Ruto are in the same box? Ni kwa sababu naamini mkutano wa Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto ulikuwa ni mkutano ambao waliagree that they have to front a candidate ambaye atadivide sympathy ya Gachagua Mlima Kenya, maana Ruto ashaupoteza mlima. Tuko pamoja? Because Uhuru knows huyu jamaa akiwin 2027 ambaye ni William Ruto, na mimi sina deal yoyote na yeye, he will come hunting na ataweza kuumiza biashara zetu kama the Kenyatta family, na he will destroy us as he has always promised. Tuko pamoja? So ukitazama jambo hili kwa kina utagundua that there are a lot of factors, and this is the factor that will make Ruto win again in the year 2027. Hawa watu wasipojipanga, wewe mnacheza na William Ruto bwana. Huyu jamaa ni mtu ambaye anafikiria, anaona mbele, anafikiria mbele, anachora mbele. Ni hayo kwa sasa wadau. Hii ikumbukwe ni Mugambo TV, na nakukumbusha kwa wale ambao wamekuwa wakisema kwamba Gachagua hatakuwa kwenye debe, ngojeeni mtaona. Gachagua atakuwa kwenye ballot papers, either as a running mate or as a presidential candidate. What does that tell you? The mountain will be divided. If the mountain is divided, is there a possibility of them beating William Ruto? No, no way. Ni hayo kwa sasa, fanya kusubscribe.